Ni mwana wa Mungu. Biblia inasema kupitia mkurumo wa Filipo, mapepo waliposikia ile injili, mapepo waliposikia sauti ile, yalikuwa yanatoka yenyewe yanaenda, yalikuwa yanaachilia watu, watu wakakombolewa kwa sababu ya injili, watu wakafunguliwa kwa sababu ya neno la Bwana.
Amen. Hey. Amen. Oh yes.
Tumekuja Kigesha kwa sababu Mungu anataka kuwafungua.
Amen. Amen.
Tumekuja Kigesha kwa sababu Mungu ametutuma.
Hey.
Kuna ukombozi anataka kuleta.
Amen. Oh yes.
Na rĩrĩa Ngai enda kũrehe ũhonio, huwa anatuma nabii. Wakati Mungu anataka kuleta jambo, huwa anatuma watumishi wake.
Amen.
Wacha niwaambie watu wa Kigesha, wakati Mungu anataka kubariki, sio MCA huwa anatumwa.
Yes. Yes. Amen.
Wakati Mungu anataka kuinua, sio chifu huwa anatumwa.
Yes. Amen.
Wakati Mungu anataka kubariki, sio MP, sio mbunge, hata sio serikali.
Yes. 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 Yes.
Wakati Mungu amekusudia kukumbuka watu wake, huwa anainua nabii, huwa anainua mtumishi.
Yes. Hey. Hey. Yes.
Atakuja katika ule mji, ule mji mambo yanaanza kuwa mazuri.
Yes. Hey.
Angalia ule mji ambao Elisha alikuwa, kuna watu walimwendea wakamwambia, Elisha, tunataka utusaidie, tumekuwa katika huu mji na huu mji ni mzuri na huu mji ni mji wa maana, lakini vile tunataka unazaa mapooza, mifugo wanazaa mapooza, mashamba yanazaa mapooza.
Hey. Yes. Hey. Yes. Hey. Amen. Yes. Yes.
Elisha, utatusaidia na nini? Elisha akawaambia, endeni mlete chombo niweze kuwatengenezea mji. Wakaleta chombo, Elisha akaweka chumvi, akatengeneza ule mji wa wale watu. Wale watu wakaponyewa mji. Andũ acio korwo metereire thirikari rĩ, itũra rĩngĩatũire rĩciaraga mahuno, itũra rĩngĩatũire rĩtamaheaga umithio, lakini kwa Elisha kufika ule mji ukapona.
Yes.
Tumekuja Kigesha ili mji huu ukaweze kupona, ili watu wakakombolewe, ili watu wakafunguliwe, ili kukawe na muujiza, ili kukapatikane baraka.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Filipo akaingia Samaria. Biblia inasema Matendo ya Mitume mlango wa 8 ya kwamba Filipo akahubiri Injili. Watalikuambie watu wa Kigesha, wakati mapepo yanasikia Injili kama hii, kuna mapepo yanaanza kuhama.
Oh yes.
Wakati wachawi wanasikia sauti kama hii, kuna wachawi wanaanza kupanga virago, wakipanga vile watahama, maana wanajua kumekuchwa, maana wanajua mashambulizi sasa yameingia.
Yeah. In the name of Jesus. Hey. Oh yes. Amen. Katika jina la Yesu.
Hakuna wakati wachawi wanaweza kuishi mji mmoja na watumishi wa Bwana, aidha mmoja ahame ama mwingine aende.
Hey. Amen. Oh yes. Hey.
Biblia inasema Filipo akahubiri, watu wakaleta viwete wakapona, watu wakaleta wagonjwa wakapona, mapepo yakafungua watu, watu wakaanza kupenda Mungu.
Hey. Hey. Oh yes. Hey.
Andũ makihonokai, andũ magicokerera Yesu, watu wakampenda Yesu Kristo, watu wakamrudia Yesu Kristo, kwa sababu injili imeingia, injili imefika. Injili inapofika kuna mwangaza unakuja, kuna nuru inaingia. Tumekuja na habari hizi kama vile Filipo aliingia Samaria, tumeingia Kigesha na habari njema, tumeingia Kigesha na habari za ukombozi, ya kwamba watu watakombolewa hapa, watu watafunguliwa, wagonjwa watapona, viwete watatembea, ajali za barabara zitaisha, watu wa Kigesha wataishi miaka mingi.
Hey. Amen.
Kile walikuwa wamekusudiwa kuangamizwa, tumekuja kunena uhai, tumekuja kunena afya. Ũrĩa shaitani aratharĩkagĩra itũra rĩrĩ karĩtarĩ itũra rĩũĩkaine thĩinĩ wa thĩ. Sasa tumeleta ukombozi, sasa tumeleta dawa.
Hey. Yes.
Dawa ni kuamini Yesu. Hawa watu wakahubiriwa, wakamkubali Yesu Kristo, wakaokoka na wakamwamini. Lakini kile kinanishangaza, sikiza, Biblia inasema katika ule mji wa Samaria kulikuwa na mchawi mmoja ambaye ametambuliwa na Biblia.
Oh yes. Hey.
Alikuwa ameshangaza watu katika Samaria.
Oh yes.
Na nikireria kiugo kia Ngai, Samaria ulikuwa mji mzuri.
Hey. Hey.
Ulikuwa mji wa kupendeza, ulikuwa mji ambao wasafiripo walipoingia watu walipenda Mungu sana, watu walikuja kwa Mungu sana, lakini kulikuwa na shida.
Amen. Amen. Hey.
Sema kulikuwa na shida, sema jina shida. Shida ilikuwa ni kwamba kulikuwa na mshawi, kulikuwa na mshawi ambaye alikuwa anafanya uganga Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba yule mchawi alikuwa ameshangaza watu sana. Hebu sikiza neno vile linasema katika mstari wa 9. Na mtu mmoja jina lake Simeoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika ule mji, akiwashangaza watu wa taifa nzima la Samaria, akisema ya kuwa yeye ndiye mtu mkubwa. Wakati injili ilikuwa haijafika, wakati neno halikuwa halijafika, huyu mchawi alikuwa anatawala, huyu mchawi alikuwa ndiye kusema. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakigesha haleluya, watu wakigesha Bwana asifiwe.
Amen.
Hĩndĩ ĩrĩa injili ĩtakinyĩte Samaria, hĩndĩ ĩrĩa Filipo atakinyĩte Samaria, kulikuwa na watu walikuwa wanatawala, kulikuwa na nguvu zilikuwa zinatawala.
Amen. Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Biblia inasema huyu mchawi kwa jina ambaye alikuwa anaitwa Simeoni. Haleluya. Ngai mwagĩkinyanga waya mũtiuge ona ciahora no tũkũhutia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.